Kiatu popote twashinda na moyo mkunjufu. Karibu Kiatu. Tetesi za kitaa mtaani kwako zinasema kuna mwanga mpya umewaka kwenye kona. Kutoka Kiatu TV wanauliza
Na Karibu katika kipindi cha Tetesi za Kitaa Mtaani Kwako kutoka Kiatu TV Media, popote tunakanyaga na ni mwanga kwa jamii au nuru ya jamii.
jibu.
Habari za jana zimeletwa wazi, leo ni leo, tunaangazia hali, kesho ni siri, ila si kwa Kiatu tunakupa ukweli, si mambo ya mduku. Kiatu TV tunasema wazi, habari moto moto, si mambo ya kazi. Kiatu TV kaa karibu nasi, tunakuletea uhondo wa maisha.
Baada ya Kiatu TV Media kuzipata tetesi kuwa vijana wawili wameamua kufunga pingu za maisha, tuliamua kufika eneo la tukio ili kujionea ukweli. Na kweli kauli mbiu yetu ya popote tunakanyaga nuru ya jamii iliendelea kudhihirika baada ya kushuhudia ndoa takatifu ya Bariki Ismail Saga wa Image, Iringa, Tanzania na Beatrice Franki Mwakibuja kutoka Mbeya, nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Ndoa hiyo ilifungwa katika kanisa la PHM kata ya Image, Uhominyi siku ya Jumamosi Julai 25, 2026. Ibada hiyo iliongozwa na mchungaji Ignasi Paulo Mkimbigili ambaye pia ndiye aliyesajili na kufungisha rasmi ndoa hiyo takatifu mbele ya waumini wa dini ya Kikristo.
Utampenda na kumheshimu, utamtunza katika ugonjwa na uzima, na utawaepuka wanawake wengine wote na kuwa naye peke yake siku zote za maisha yenu wawili.
Na iwe hivyo, Mungu nisaidie.
Haleluya! Kwa kuwa Bariki Saga na Beatrice Mwakibuja wamekubaliana pamoja machoni pa Mungu na mbele ya mashahidi hawa, na wameahidi upendo wao usio na kikomo na uaminifu kwa kila mmoja, mimi kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na kwa mamlaka niliyopewa na Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kama msajili wa ndoa, natamka na natangaza rasmi kwamba hawa ni mume na mke katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mbele ya madhabahu ya Mungu na mashahidi, Bariki na Beatrice waliweka nadhiri zao za ndoa wakiahidiana kupendana, kuheshimiana na kuwa waaminifu katika maisha yao yote.
Niliyekuchagua kuwa nawe siku zote kuanzia leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa na uzima. Nitakupenda kukutii siku zote tutakazoishi sote wawili. Hivyo nakupa nadhiri yangu.
Baada ya kutangazwa rasmi kuwa mume na mke, Furaha ilitawala kanisani huku waumini wakishuhudia mwanzo wa safari mpya ya wanandoa hao. Baada ya ibada ya ndoa kukamilika, maharusi waliinuliwa na dereva Saga kuelekea katika mazingira ya shule ya msingi Uhominyi, ambako walipiga picha mbalimbali za kumbukumbu pamoja na wasimamizi wao. Kabla ya hatua ya upigaji picha kwa ajili ya maandalizi ya kuweka sawa ukumbi, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi Steven Nikodemu Liandala aliwakaribisha wageni wote kuelekea ukumbini kwa ajili ya shughuli ya utoaji zawadi na chakula.
Lakini zaidi sana, bila kupoteza muda, niwashukuru vile vile wote tulioshiriki kwa hali na mali kwa ajili ya kukamilisha tendo hili. Na baada ya hapo, mchungaji ameshamaliza aliyepita, tunakaribishwa ukumbini kule chini wote kwa ajili ya kupata chochote kitu. Asante.
Sherehe hiyo iliendelea kwa furaha kubwa chini ya uongozi wa MC Kid Boy, maarufu kwa jina hilo la kazi, ambaye jina lake halisi la kuzaliwa alilopewa na baba yake na mama yake anaitwa Tibrus Pacho Kidungu. Kwa ustadi mkubwa aliendesha ratiba ya shughuli zote huku akitoa nafasi kwa wageni mbalimbali kushiriki na kutoa salamu zao.
Niombe sasa nisome ratiba yetu itakayotuongoza jioni ya leo. Yes, ratiba iko kama ifuatavyo. Jambo la kwanza kabisa ni kuwasili ukumbini ambao basi wengi tumeshashuhudia. Jambo la pili basi ni kufungua sherehe bila kupepesa macho, tumeweza kushuhudia mchungaji amefanya yake hapo. Ratiba itakayofuata basi ni utambulisho pande zote mbili. Baada ya utambulisho, kitakachofuata basi ni kukata keki na kuila pia. Baada ya keki hiyo hapo itakuwa ni itakachofuata basi ni zawadi pamoja na nasaha za wazazi pande zote mbili. Baada ya nasaha, kitakachofuatia ni kufunga sherehe. Atakayehusika ni mchungaji wetu kama alivyofanya hivi punde, basi atafanya hivyo hivyo tena baadaye. Mwisho mwisho kabisa itakuwa ni ratiba ya chakula, ratiba ya bustani. Niombe sasa bila kupoteza muda, DJ.
Naam, mtazamaji wa Kiatu TV Media, popote tunakanyaga ni mwanga kwa jamii au nuru ya jamii. Kiukweli Kiatu TV Media kimeshuhudia maandalizi mazuri ya chakula ambapo wageni walihudumiwa kwa utaratibu mzuri. Watoto, watu wazima na hata baadhi ya waliofika kutokana na maandalizi mazuri yaliyofanywa na kamati pamoja na kikundi cha upishi. Majira ya saa 12 jioni, MC Kid Boy alimkaribisha tena mwenyekiti wa kamati Steven Nikodemo Liandala ambaye alitoa maelezo ya utaratibu wa wageni kwenda kuchukua chakula ili kuhakikisha huduma inafanyika kwa mpangilio na utulivu. Katika moja ya matukio yaliyogusa hisia za wengi ni wakati MC akiwanyanyua maharusi kupeleka keki kwa wazazi wa pande zote mbili kama ishara ya shukrani kwa malezi yao. Baada ya hapo walitoa nasaha, neno la baraka na maneno ya busara kwa wanandoa, wakiwatakia maisha yenye upendo, uaminifu, utulivu, uvumilivu na mafanikio.
Usisumbuke zaidi kwa kutumia akili sana, pamoja na kutumia, sio kwamba akili isitumike, akili itumike, lakini zaidi sana Tumpelekee Bwana, tusijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, na haja zenu na zijulikane na Mungu.
Tafadhali sana, karibuni sana wazazi kwa ajili ya nasaha kwa vijana wenu.
Asante MC. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nashukuru kwa kunipa nafasi kwa mara nyingine. Nafikiri hawa watoto, maana haya mambo sijui niseme nini. Watoto wangu hawa, vile mnavyomuita huyu Bariki kwamba ni pacha, na Beatrice naye ni pacha. Beatrice Kulwa. Nafikiri ili wengi mlikuwa hamjalitambua. Kwa hiyo wamekutana wenyewe hawa pacha. Kwa hiyo mimi nawaombea sana majina yao yakaendelee kutukuzwa huko. Mengi mengi nafikiri vijana wangu niliwaambia, wanajua. Sipendi tena kuzidi kupoteza muda, ukirudia rudia sana sentence mwisho watasahau. Niliyomaliza yangu yote, kwa hiyo sina la ziada, nawatakia kila la heri wanangu. Asante sana.
Nasi kama Kiatu TV Media tulipata nafasi ya kufanya mahojiano na MC Kid Boy T Bruce Pacho Kidungu, ambaye alieleza kuhusu huduma yake ya uongozaji sherehe na namna ya wadau wanavyoweza kumpata kwa shughuli mbalimbali. Hakika ilikuwa siku ya kipekee iliyojaa upendo, umoja na mshikamano. Kwa niaba ya Kiatu TV Media tunawatakia Bariki Ismail Saga na Beatrice Frank Mwakibuja maisha marefu yenye amani, upendo na baraka tele katika ndoa yao. Mimi ni Mwana Kinana Hechibohora. Kwa habari za picha, video na matukio mbalimbali, usisahau kututembelea kurasa zetu za Facebook kwa jina hilo hilo la Mwana Kinana Hechibohora, Instagram kwa jina hilo hilo la Mwana Kinana Hechibohora, TikTok kwa jina la Kiatu TV Media na YouTube kwa jina la Kiatu TV Media. Na kama bado hujajiunga na familia ya Kiatu TV Media, bonyeza subscribe, like, comment na share. Ukifanya hivyo, Kiatu TV Media itakuwa ni yako kuanzia sasa.
Si mchezo, unapiga hatua, usipote kwenye mwendo. Oh. Subscribe, like, share, comment. Kiatu TV ni ya watu wote. Subscribe, like, share, comment. Tunaelimisha, tunaburudisha kote.
Kiatu TV Media, popote tunakanyaga, tunaweka mwanga kwa jamii. ITV. Hongera na pongezi kwa viongozi wetu, walisema Maganza na Mwana Kinana Bohora wamefungua njia ya mafanikio kwa vijana kupitia sanaa.